Refresh.
Sikia, ugaigai ndio kitu kinaendelea. Watoto wanangu hawapendaki fedhea. Ugaigai ndio kitu kinaendelea. Watoto wanangu hawapendaki fedhea. Sikia, ukinipenda na mimi nakupenda, ukinichukia na mimi nakuchukia, ukininunia na mimi nakununia. Sikia, kama riziki anatoa Mungu, kwa nini binadamu wewe una majungu? Kama riziki anatoa Mungu, nyosha mikono juu kama ufagili minyungwe. Ubaya huo huo huo, ubaya huo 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 huo, tunaimba wimbi.
Ndio.
Mchaga, moja kati ya wasanii wangu pendwa kabisa ambao mimi nawapenda wakipanda on stage ni Barobaro, na nikwambie tu pale Ruangwa ndio msanii ambaye alifungua show, aliua kinoma noma. Unabisha ama?
Sijabisha.
Sasa
Mimi nilikuwa na dance tu.
kwa nini udance? Mimi nimekuambia ndo wasanii wangu, msanii wangu pendwa anaua kwenye show na ndiye alifungua show Ruangwa Wasafi Festival 2024.
Sawa. Festival. Umeitaja Kiruangwa nayo? Umeitaja Kiruangwa sana.
Kilele.
Tuendelee.
Haya, mimi nimemaliza.
Ehe. Okay, sawa. Sasa bwana, kwenye pre-party kabla ya show. Ndugu yangu Kalamedi.
Kumradhi.
Ha?
Kwenye pre?
Pre-party.
Sawa.
Kwenye pre-party before the show siku ya Jumamosi bwana, Barobaro alipata nafasi ya kupandishwa kwenye stage na Diamond Platnumz kwa ajili ya kusalimia wana Ruangwa na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ilionyesha kwamba Barobaro ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kupata madini mengi sana kutoka kwa Diamond, yani kupata elimu, kuzungumza, you are doing good, nafanya hivi, fanya
Afu sio barobaro, ni barobaro.
Barobaro.
Yes.
Haviwezi kukosekana vya kuendelea mzee. Lakini mimi najua sio wakati mzuri wa kuzungumzia kwa sababu tunapanga kufanya vitu vingi sana, lakini mimi naamini kwamba tuache kwanza kazi ziongee. Naamini kupitia kazi vitu vingine watu wataviona tu. Kwa hiyo sina mamlaka kuongea kila kitu chochote ambacho mimi sijakiweka bado au wakurugenzi hawajaweka public, lakini mimi ninachowaahidi Wasafi Festival kazi ipo, yajayo yanafurahisha.
Watu wa Ruangwa umewaonaje kwenye stage na unazungumziaje safari hii ya kwanza leo Ruangwa hapa?
Kwanza wana bahati kubwa sana. Hivyo unajua mimi ni mkazi wa kusini, lakini kwetu ni Nyangao kwa ndani kuna sehemu, kuna kijiji kinaitwa Namupa. Kwa hiyo kwanza kupata fursa ya kufungua tamasha kubwa la kimataifa ambalo lina hiti duniani kote sio kitu kidogo. Kulikuwa na uwezo wa kufungulia Dar, kulikuwa na uwezo wa kufungulia mikoa wote ule, hata kama angepeleka hata Kigoma si wapi. Lakini wai amekuja kuleta Ruangwa, wamepata bahati kubwa sana unajua. So kwangu mimi nimejisikia furaha kubwa sana kwa sababu wametuona kwa jicho la tatu na kivuko kwanza tumependelewa yani. Tumeimba hapa siku mbili. Yaani wala ni Ruangwa wamependelewa kupita mchezo.
Okay.
So, Barobaro pamoja na Barnaba Classic ni miongoni mwa wasanii ambao tutaungana nao pia Mtwara kukiwasha Wasafi Festival pale Nangwanda sijaona kwa mtonyo wa kiingilio cha shilingi 10,000 tu.
Yes.
Bana, ni hayo tu kupitia front page. Tunatoka Bongo sasa tunaenda mambele mbele sasa kwa
Mambele jamani, jana unajua nilivyokuwa naona tu Instagram zile kelele kelele za Didi nikasema kesho show itakuwa ya moto sana.
huu ndo mwisho wake.
Anyways, ni time sasa hivi ya connect.
Huu ndo mwisho wake.
Refresh. Refresh imeletwa kwenu na Vodacom, Showmax na Castle Lite.